Ni kumtambulisha yeye kwa Israeli. Ashasema hapa, sauti ya mtu akasema alipotoka Yohana hakusema maji yamemwenea mwili mzima. Yohana alisemaje? Yule ambaye nitamwona Roho akija juu yake. Unasoma kwenye hiyo 4, Roho alipokuja juu, next akaongozwa na Roho nyikani. Ghafla maongozi ya Roho yameanza. Alafu ufalme wa Mungu, kwa nini hakuonekana habari zake hizi nyuma kabla ya Roho? Ni kwa sababu huduma inatambulika inapoanza kufanywa katika Roho. Iko sawa? Hatuoni, hatujui alikuwa anakataje mbao, hatujui kwamba alikuwa anafanyaje before, lakini huduma yake imeanza alipoanza kujaa Roho. Akaanzia kwenye dua, akaanza kwenye maombi siku 40. Alipotoka akasemaje? Kwa ujasiri, kwa mara ya kwanza, maandiko haya yametimia leo. Maana yake Isaya 61 inanihusu mimi. Huwezi kusema kama hujai Roho. Unawajua Wayahudi, unakatwa kichwa, unakula jiwe. It's by the Spirit. Kwa Roho huyo huyo tayari unapokea kitu ambacho is a supernatural boldness. Anashangaa wewe unahubirije kitu kama hiki? Angalia, watu wanakupinga halafu hauachi. Watu wanakuambia unahubiri na wanaendelea tena. Unaibuka. Watu wanakuacha unapiga. Angalia, mama zao walikuwa wanaacha wanafunzi lakini wakitana wanajaa Roho. Anasema walipojaa Roho, anasema mahali pale pakatikiswa, wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Anasemaje? Wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Ninakwambia hivi, hatuna vitisho kama wao. Lakini nakwambia injili ilienea Yerusalemu kwa kasi kuliko inavyoenea kwetu leo. Lakini tuko hapa kujaa pia hiyo Roho. Haleluya. Na ukitaka kujua kwamba huduma ukiuliza rahisi, huduma ya kanisa la kwanza ilianza nini? Lini? Ilianza siku ya Pentecost. Na ilianza kwa nini? Kwa Roho. Inaendeleaje? Kwa Roho. Unakamilishaje? Kwa Roho. Kwa sababu ufalme wa Mungu sio pasipo nini? Roho. Yesu mwenyewe alisema walipomwambia unatoa pepo kwa mkuu wa Beelzebuli, akasema mkiniona, angalia ufalme wa Mungu, ukiniona natoa pepo kwa kidole cha Mungu, maana yake kwa nguvu za Mungu au kwa jina la Mungu. Anasemaje? Mjue ya kwamba ufalme wa Mungu upo. Upo. Kwa ufalme wa Mungu ni utendaji wa Roho. Actually, sio silent work of the Spirit, visible work of the Spirit. Visible work of the Spirit. Kazi ya Roho inaonekana. Haleluya! Ndio maana tunatoa pepo, tunaponya wagonjwa na tunahubiri kwa msamaha wa dhambi kwa ujasiri. Paulo anasemaje? Asikatazwe na mtu kwenye Matendo ya Mitume. What make us unstoppable? Sio elimu yetu, sio ujanja wa kuelezea maandiko. Tunajifunza.